Asanteni na wakaribisheni tena katika fundisho ambalo nilisema nitawaletea kwa njia ya wimbo. Kuna wimbo ambao unapendwa sana na watu wengi na unaimbwa na lugha mbalimbali. Lugha nyingi zimeutafsiri wimbo huo. Wimbo huo uliandikwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Robert Robinson. Mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Robert Robinson aliandika wimbo ambao kwa Kiswahili tunaimba Kristo wa neema yote, imbisa moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Mtu huyu alipotunga wimbo huo, nataka nieleze tu kwa kifupi habari za mtu huyu aliyetunga wimbo huo. Nimesema ya kwamba unapendwa sana na watu wengi. Mtu huyu ambaye anaitwa Robert Robinson alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka wa 1735 kule Uingereza. Na mtoto huyu ambaye anaitwa Robert Robinson akiwa mdogo, baba yake alikufa akiwa na miaka 8. Akabaki na mama yake na wakapitia shinda nyingi sana. Hata ikabidi mama yake amwambie ya kwamba aondoke aende mjini akatafute kibarua ili wapate chakula. Kijana huyu kwa sababu yeye hakulelewa na malezi mazuri, ilibidi aondoke aende kutafuta kibarua. Lakini pale alipoenda akapata kibarua, akaungana na vijana wapotovu. Akiwa na miaka 17, akiwa kule mjini, akaungana na vijana wapotovu na tabia yake ikaharibika. Sasa ikawa ya kwamba mchana alikuwa anafanya kazi na usiku wanaenda kufanya uhalifu na wale vijana alioambatana nao. Akaendelea hivyo katika maisha hayo mabaya bila kugundua ya kwamba anaharibika. Lakini historia inasema ya kwamba siku moja yeye wakiwa na wale vijana wahalifu walienda wakapata mama mlevi. Na walipopata yule mlevi, mama mlevi, wakamtesa sana na wakamwambia kwamba tutabirie vile maisha yetu yatakuwa siku zijazo. Tutabirie vile maisha yetu yatakuwa siku zijazo. Mama huyo akamwambia Robert ya kwamba wewe utaishi maisha marefu mpaka uwaone wajukuu wako. Neno hilo liliingia sana moyoni mwa Robert, likamsumbua sana, akawa na maswali. Sasa kama nitakuwa mtu wa maisha marefu mpaka niwaone wajukuu wangu, inanipasa kubadili tabia yangu, inanipasa kubadili tabia yangu. Basi inasemekana ya kwamba siku moja kukawa kuna mhubiri wa Methodist ambaye alikuwa anaitwa George Whitefield. Alikuwa na mahubiri ambayo yalivutia watu wengi sana. Na Robert aliposikia juu ya mahubiri hayo, akawaambia wenzake, njoni twende tutatise mkutano huo, njoni twende tutatise mahubiri hayo. Wakaenda wakapata yule George anafundisha juu ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 7, ambayo nikinukuu kwa kifupi inasema ya kwamba enyi wazao wa nyoka, ni nani aliye waonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Robert mahubiri hayo yalimguza, na pia alipotazama wale watu waliofika kwenye ule mkutano, akaona wana nyuso nzuri, nyuso zinametameta, nyuso zenye kuonyesha furaha. Na basi Robert baada ya kuondoka hapo, mahubiri yaligusa moyo wake Nyuso za watu ziligusa moyo wake, na akaenda akaandikia yule mhubiri ya kwamba nimependezwa sana na mafundisho hayo. Alikuwa amefikisha miaka 20 hapo ndiyo akaamini na akakata shauri kumwamini Mungu, na hata akajitolea kuwa mhubiri. Na akamwandikia yule mhubiri wa Kimethodist akamwambia kwamba mimi nasikia nina wito wa kuwa mhubiri. Kasema ninasikia nina wito wa kuwa mhubiri. Basi kwa sababu ya ule wema wa Mungu ambao uliingia ndani yake, akavutiwa sana kuwa mhubiri, na kwa hivyo akakubaliwa kuwa mhubiri na akaingia au kanisa likampokea kuwa mhubiri. Alipokubaliwa kuwa mhubiri, akawa anahubiri, lakini pia wakati huo huo akiwa amefikisha miaka 20, mwaka wa 1757 akatunga wimbo akionyesha vile alipata furaha kwa sababu ya imani mpya ambayo ameipata. Akaandika wimbo kuonyesha ile furaha aliyoipata. Ndio naona ya kwamba katika wimbo ambao nasema Kristo wa neema yote imbisa moyo wangu. Hebu niimbe mafungu kidogo. Nataka niimbe mafungu kidogo. Kristo wa neema yote imbisa moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajawe furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Akaandika wimbo huo akimwambia Kristo aimbise moyo wake, na akasema ya kwamba anaona mifuliso ya baraka inaamusha furaha ndani yake. Ndipo akamwambia Mungu, unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Anamwambia Mungu, nifundishe nikupende. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa amepotea, na sasa neno la Mungu ama ujumbe uliohubiriwa na George Whitefield ulimgusa moyo wake na akajitolea kwa Mungu, akawa mhubiri. Lakini hatimaye kwa bahati mbaya aliacha kuhubiri na akajiunga na wale wahalifu tena. Akaacha kuhubiri akajiunga na wale wahalifu tena. Basi historia yake inasema ya kwamba wimbo ule aliotunga, ninatumaini ya kwamba uliweza kuenea ama ukajulikana na watu wengi. Alipotunga wimbo ni kama vile sasa ninahubiri hapa, mahubiri haya yangu yanasikika na watu wengi ama yatasikika na watu wengi. Wimbo huo ukajulikana na watu wengi. Kumbuka alikuwa ameingia kwa kuhubiri, alijitolea kuwa mhubiri, akaacha kuhubiri, akatoroka tena, akapatana na wale vijana wahalifu. Lakini hatimaye siku moja alikuwa anasafiri na gari la stagecoach. Ni lile gari ambalo linavutwa na farasi kama farasi wane. Na katika kusafiri kwake akawa anatembea na mama kijana, akawa anatembea na mama kijana. Na kumbe mama huyu kijana alikuwa amepata huo wimbo wake, lakini hakujua mwenye kuutunga ni nani au mtunzi ni nani. Mama huyu kijana basi akaenda akiimba wimbo huo. Huyu Robert akamtazama sana, na maneno hayo ya wimbo yakagusa moyo wake, Nilipokuwa ninafikiria mambo haya, nikaona ya kwamba shinda yetu wahubiri ni kwamba tunahubiri watu, hatujihubiri. Na ni kama Paulo vile amewaambia Warumi, akawaambia kwamba wewe unaambia mtu usiibe, mbona unarudi kuiba? Unaambia mtu usizini, mbona unarudi kuzini? Wahubiri tumejua kuhubiria watu usizini, lakini sisi ndio wasinifu namba ya kwanza. Tunazoea kuambia watu wasiibe, lakini kumbe sisi ndio waibaji wa kuiba sadaka na kupokea mali ya watu kwa njia isiyo ya haki. Tukidhani na tukiwadanganya kwamba ni sadaka wanamtolea Mungu, kumbe ni sisi wanatolea, si kwa niaba ya kazi ya Mungu. Kwa sababu pesa nyingi zinazotolewa na waumini, nyingi hazitumiki katika kuhubiri, nyingi zinaingia katika mifuko ya wahubiri. Hebu niseme ya kwamba binti huyu akaendelea kuimba wimbo huo. Robert alikaa kimya akisikiliza maneno ya wimbo huo. Yule binti alipomtazama akaona mtu huyu ana msangao, msangao unaoonyesha kwamba ameshikwa na woga. Akauliza yule Robert, unafikiriaje juu ya wimbo huo? Hakujua kwamba yeye ndio mwandishi wa wimbo. Robert akamwambia ya kwamba nasikitika sana, mimi ni mtu maskini. Yaani ninaposema maskini ni maskini wa kiroho. Akasema ya kwamba mimi mwenyewe sina furaha ndani yangu, ni maskini ambaye hana furaha ndani yangu. Akamwambia ya kwamba sikiliza, mimi ndio mtunzi wa wimbo huo. Ile binti akamwambia usijali, mifulisho ya baraka inatiririka, mifulisho ya baraka inatiririka. Binti huyu alinukuu maneno ya wimbo huo, alinukuu maneno ambayo yamo katika wimbo huo, ambapo inasema, Kristo wa neema yote, imbisa moyo wangu, mifulisho ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumai. Yeye alikuwa anaomba Mungu aweze kuwa na furaha na tumaini, lakini furaha ilimpotea. Alitunga wimbo lakini haukumsaidia saa hiyo hiyo, haukumuokoa saa hiyo hiyo. Ni sawa na vile kuna wahubiri wengi wanahubiri lakini hawaguswi na mahubiri. Washirika wanahubiriwa wanaguswa, wengine wanalia na wanaungama na wanakiri na wanajitolea kwa Mungu. Lakini yule mhubiri anayehubiri haguswi na yale maneno. Nakumbuka kisa kimoja kilichotendeka zaidi ya miaka 20 iliyopita. Nikawa ninahubiri mahali fulani na ikawa kuna mzee alikuwa ananitafsiria. Nilikuwa nahubiria mambo ya Akani, vile alivyoiba akafisa mali aliyoiba, ikasababisha wana wa Israeli kwa sababu ya kosa hilo kuuliwa watu 36. Lakini hatimaye yule Akani alikuja akauawa pamoja na watu wake kutokana na amri ya Mungu. Nikaelezea vile kuna watu wengi wanafisa dhambi kama Akani. Yule mhubiri, yule mtu aliyekuwa anatafsiria aliguswa sana na maneno hayo. Baada ya hapo akaja akaniambia, tafadhali pastor, ambia kanisa liniondoe kwa ushirika ama linitendee kile watanitendea, maana nilitenda hivi na hivi na hivi. Nilisikia kulia ni vile machozi ya mwanaume yako mbali. Lakini hatimaye tulikuja tukamsaidia na akatengeneza ushirika wake na Mungu. Nataka niseme kuna watu wanahubiri lakini mahubiri hayawagusi. Sasa huyu Robert alitunga wimbo huo, haukumsaidia wakati huo alipoutunga. Ingawa alikuwa anaonyesha furaha aliyoipata baada ya kupata imani mpya, ile furaha ilikuja ikatoweka tena. Sasa fungu la tatu ama niseme la pili, nasema hivi: namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Ya mwisho, kweli mimi ni mwiwa mkubwa wa neema daima. Wema wako nifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nisivutwe tena kukuacha emponya. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie Moyo wangu uwe wako kamili. Neno ambalo linavutia sana hapa kwangu ni hili analosema, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Baada ya kutunga wimbo alipotoka na akaacha njia. Na ndiyo sasa baada ya kugairi na kuona kosa lake akatunga wimbo huu. Lakini kumbuka, hata baada ya kutunga alipotea. Lakini nataka niwaambie, yule binti, yule mama kijana alipoimba wimbo huu ukamgusa Robert mwenye kuutengeneza, akaguswa mara ya pili. Mara ya kwanza hakumsaidia, lakini mara ya pili maneno ya wimbo huu alipoyasikia yakiimbwa na yule binti yakaingia masikioni mwake, yakagusa moyo wake, na akaweza kuungama na akajitolea kwa Mungu. Tangu siku hiyo akaacha tabia yake mbaya na akamrudia Mungu, na hatimaye akaja kufa akiwa katika imani. Kile ambacho ningekwambia mtazamaji na msikilizaji wangu ni ya kwamba ni rahisi kupotea njia, lakini sema, mwambie Mungu, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Lakini kwa nini? Ni nini ninajifunza? Nini tunajifunza hapa? Hebu nikupeleke katika Maombolezo ya Yeremia 3:22 hadi 23. Inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ni ya kwamba kwa nini Robert aliacha njia akawa mhubiri na akapotoka na Mungu hakumwangamiza? Kwa nini? Ni kwa sababu huruma za Mungu ndizo zinatuzuia tusiangamie. Ni kwa huruma zake ndio hatuangamii. Lakini pia jambo la kufuraha la kupendeza sana ni hili linasema, hizo huruma zake Mungu ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Huruma za Mungu ni mpya kila siku. Kama leo alikuwa amenipenda mara 5, kesho anaongeza inakuwa mara 10. Upendo huo wake unaenda ukiongezeka ukiongezeka. Kwake Robert, upendo wa Mungu uliongezeka, hakumwangamiza. Hata kama alijiunga na kazi ya kuhubiri na akapotoka, Mungu hakukasirika aseme ya kwamba sasa kwa kuwa umepotoka nimekuangamiza. La, kwa nini? Kwa sababu huruma zake Mungu ni nyingi na ni mpya kila siku. Kwa hivyo mpendwa unayenitazama ama kunisikiliza, haijalishi umefanya dhambi gani, rudia Mungu kama Robert mara ya mwisho. Sikia sauti ya Mungu mara ya pili, na ukisha kusikia sauti ile ya Mungu, amini ya kwamba Mungu anakupenda. Na lakini kumbuka Robert anasema ya kwamba mimi ni mwiwa mkubwa. Ni kwamba ana deni kwa sababu ya jinsi Kristo alivyotoa damu yake. Alikufa akatoa damu yake, na sasa Robert anapotea. Sasa tunawiwa, tunadaiwa kupenda Mungu, tunadaiwa kupenda Yesu ambaye alituokoa. Sasa ona hapa anasema wema wako unifunge zaidi kwako ili nisivutwe tena kukuacha. Maana alikuwa amegundua alikuwa amemwacha Mungu. Anamwambia sasa, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili, univute kwako, nisiye nikakuacha tena. Inawezekana umemwacha Mungu, lakini bado nafasi ipo. Bado nafasi ipo ya kumrudia Mungu. Alafu tena ukienda katika Luka 19:10, nataka uelewe ya kwamba hata kama umepotea jinsi gani, Yesu alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yangu. Nini nasema? Luka 19 na mstari ule wa 10. Luka 19, niruhusu niende pale Luka 19 na mstari wa 10 inasema nini? Inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Robert alikuwa amepotea, Yesu alikuja akamtafuta, akamrudisha kwake. Wewe na mimi tunaweza kuwa tumepotea, lakini Yesu bado anatutafuta na anatuhitaji. Ndiye anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Ukienda Waefeso sura ya 2:4 mpaka fungu la 8 nasema Mungu ni mwingi wa rehema na ametuokoa kwa neema yake. Kwa hivyo nafasi ni yako. Pokea Mungu kungali mapema. Pokea Mungu kungali mapema. Mrudie kama alivyofanya Robert. Asante. Napomaliza nataka nikwambia kwamba ukitaka nikitengeneza wimbo kama huu na nikueleze, yani ukitaka nieleze historia ya Wenye kutafsiri nyimbo ambazo zina faida kwetu, ama ukitaka mafundisho ambayo nimefundisha mambo ya nyumbani, kama vile nimefundisha mambo 10 ambayo mume na mke wangefuata ili kuwa na nyumba salama, ama usikilize juu ya makosa 104 ambayo naelezea ya waume na wake. Kama sasa nimeeleza makosa 7 ya mwanaume na makosa 6 ya mwanamke, makosa ambayo yanatakiwa kurekebishwa. Subscribe ukitaka fundisho langu liingie kwako mara moja. Subscribe ili ninapofundisha mafundisho yangu yawe yanaingia kwako direct. Na ukienda kwa YouTube, angalia channel yangu Pastor Mutuma Senior. Ukienda kwa channel yangu utapata Pastor Mutuma Senior. Enda kwa YouTube ama ni kuandika andika Pastor Mutuma Senior utapata mafundisho yangu. Asante, asante, asante. Mungu akubariki na kutendee mema.